Mzee Ngoriu mara nyingi hata yale mambo imeongelewa na huyu mzee, mimi ni fununu yake, maana tulikuwa tukiongea hata mambo ya kidani na yeye. Kwetu mimi ndio nategemewa, maana wazazi wangu waliniwekea mamlaka ya kuangalia boma letu, na mzee naye alikuwa akiniarifu mambo kama hayo. Hata yale amegusiwa na mtu wa makoto pale, mimi ni fununu yake, maana tulikuwa na urafiki. Kwa hivyo Ngoriu ni katika shamba hili letu la Limuru, ni mzee alikuwa anategemewa na kila mmoja, maana tulikuwa na mikutano kama pale kwa Bahu, akikosekana tunaona kwamba ai, na mzee wetu Ngoriu leo hayuko. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba ni mzee alikuwa mzee wa maana katika shamba letu. Katika mambo ya kanisa, hata ingawa mimi nilikuwa wa kanisa la Baptist na alikuwa kanisa lingine, lakini tulikuwa tukiongea mambo mengi na tunapatana naye tukiwa pale kwangu nyumbani. Hata tukikutana naye pengine naye Kiforojo, kuna mambo tungeweza kuongea naye, maana alikuwa ni mzee wa maana na si mzee wa kugonganisha watu. Kwa hivyo alikuwa ni tegemeo la shamba ya Limuru na hata watu wote wa Itora. Bwana wabariki sana.
Mpigie makofi. Sehemu inayofuata ni ya rafiki, na tutapata huyu ambaye ni Moya.
Ni sawa sawa. Waombolezaji pamoja na kanisa, majirani wa mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Josephat Muya. Nina kofia nyingi ninaposimama mahali hapa, maana mimi ni jirani wa familia hii kule Kipsigis Tugen. Pia mimi ni jirani upande huu mwingine, maana kwa mke wangu ni shamba moja ama mashamba kadhaa kutoka hapa kwenda hapo pengine. So mimi ni jirani. Pamoja na hiyo pia mimi ni rafiki wa familia hii pamoja na familia ambayo imetoka upande ule mwingine wa Kipsigis Tugen. Kwa niaba ya watu wa Kipsigis Tugen ambao wengi wako mahali hapa, ninataka kuleta pole zangu kwa hii familia kwa sababu ya kuondokewa na baba ama kuondokewa pia na guka. Niseme ya kwamba Mungu mwenyewe atakuja kuwafuta machozi. Pia kwa niaba ya familia yetu, maana nimesema kwamba tumepakana shamba kule KT mahali ambapo mzee walitoka ndio waje hapa. Nataka pia kupeana pole zangu kwa niaba ya wao wote, maana hakuna si hawatapata nafasi ya kuja mahali hapa. Mara yangu ya mwisho kukutana na huyu mzee nilikuwa MC katika mazishi kule Kipsigis Tugen, ya mzee ambaye tulimuita Musasia na apumzike kwa amani. Na mimi wakati nilikuwa nangojea father afike, ikawa bado masaa bado yako, nikasema nani hajaongea, nikampoint tu kwa akiwa kwa hema, nikaambia mzee aje naye pia akuje aongee. Hasa akaniambia sasa nitasema nini? Mimi nikamwambia utapeana tu pole, na kweli aliongea na akapeana pole zake. Na naona kama hiyo ilikuwa mara yake ya mwisho kuongea katika mkutano wa watu wengi. So ni kama aliaga watu wengi siku hiyo ambao tulikuwa kule kwa mazishi kule upande wa Kipsigis Tugen. So mimi nasema tu ni pole kwa sababu kila jambo lina mpango wa Mungu na kila jambo liko na sehemu yake katika maisha ya mwanadamu. Sisi ni kujiandaa tu na kuweka mioyo yetu kuwa tayari kwa sababu ya siku ambayo hatuijui. So mimi sitapoteza muda wenu, nimesema pole kwa niaba ya marafiki, kwa niaba ya majirani na kwa niaba ya watu wote. Na jambo lingine ambalo la kumalizia ni ya kwamba pia ninapoitwa Muya, tukienda saidi nyingine huko kwetu Subukia, mimi huwa naomba kura. Lakini naona kura nyingi hapa, zingine ni za Nakuru, zingine ni za mahali kwingine. Hao tukienda kule kwetu Waseges tutaongea ya kwamba kuna kijana ambaye anaitwa Muya, kijana mpenda amani ambaye ana story nyingi. Mungu awabariki sana.
Tumpigie makofi. Nafikiri huyo Moya amechukua sehemu zote zenye nilikuwa nimebakisha. Kulingana na wewe na mimi tunaona vile masaa yanaenda. Kwa hivyo Moya amechukua sehemu ya jirani na akamalizia. Kwa hivyo tunaruka hiyo sehemu nyingine, tunaenda kusikia.
Ndĩmuoire inyuothe rĩu mwĩkuo.
Kwa hivyo sehemu hiyo ya historia kanisa ndio itatuongoza kuweza kupata hiyo, na utakapokuwa umechukua hiyo nakala, kuna mahali tumeandika 80 years ama miaka 80, na kuna hiyo ingine imeandikwa miaka 89.
Hii ni live. Ĩno ti ya kũruta.
Nafasi hii nataka nilete mjumbe wa Mungu kwa kipindi ambayo kimesalia. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Asante sana, asante sana. Mungu atende mema. Hawa watu wanazunguka zunguka na pia nataka waombe watulie wakiongozwa na Magombe. Au angalia jirani yako kama anakuongelesha. Kuna vitu mbili katika matanga ama vitatu. Number one, kuna yule mtu anakuja kuomboleza kindani kukusaidia. Wali wa Ibrahim, Bwana asifiwe. Manyi manyi mancha mkoraya. Baba rayo gitu. Wali wa Ibrahim, Bwana asifiwe. Bwana haleluya. Bwana haleluya. Ambia mwenzako atulie kidogo. Toke Nakuru ukuje hapa, alafu wewe umekaa kwa madhabahu na nani? Wimbo na tuziimbe tena za alivyotupenda mbele, kwa damu ya thamani sana, kule mbinguni tuonane milele milele, tuonane milele, tuonane tuonane bandarini kule, nane tuonane milele milele, tuonane bandarini kule, hupuzwa kila aoshwaye kwa damu ya kondoo yule, ataishi afurahie ya Yesu mbinguni milele
Ukikaa hivyo kakapita hivi.
Yes, nĩũkire.
milele, tuonane milele milele, tuonane bandarini kule,
Wega. Geithia andũ live. Meke ũũ.
Arĩkũ?
Arĩa marakuona.
tuonane milele, tuonane tuonane bandarini kule.
Hũra mũthuri ũrĩa mbica ũrĩa ũroneka harĩa.
Ũrĩkũ rĩu?
Hata sasa hufurahia
Ũrĩa ũyũ wĩna haha mũico mwerũ wĩna ngũbia ndune ũrorete na gũkũ nĩ brother ya nyina wa Mary.
tamu yake
Oh.
Nake ũcio nĩ brother ũyũ ũkuĩte.
mapenzi yale